Mie kwa jina ni Frida Mwaka, karibu. Naam, basi waziri wa biashara wa viwanda Peter Munya amekanusha madai kuwa yeye na mawaziri wengine watatu kutoka eneo la Mlima Kenya wana njama ya kumuua naibu rais William Ruto. Munya pia amesuta viongozi wanaojaribu kuzua siasa kwenye suala hilo. Amesema hayo alipohudhuria mazishi ya mzee Johnson Kilingo eneo la Mudhaara, kaunti ya Meru, mahali ambapo ni nyumbani kwake pia.
Kiongozi mkubwa anakaa na anaenda anasema sisi tunakaa mahali tunampangia vile tutamuua. Nilikanusha wakati nilienda kwa DCI na hata sasa nakanusha, na hata hapa nyumbani nataka kuambia msiwe na waziwazi. Hayo mambo ni porojo, hakuna ukweli kwa hiyo mambo. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi yoyote. Uchunguzi ukifanywa itaonekana wazi ya kwamba sisi hatujawahi kutana kwa hoteli ama mahali popote kupanga njama ya kuua mtu yeyote. Wanasiasa kuenda kwa mikutano ya siasa kupea magistrate onyo ni kinyume ya sheria ya Kenya, na watu kama hao hawawezi ongoza Kenya. Kama uko na tabia kama hiyo, trashing our national institutions including the judiciary that is supposed to be independent, then you give yourself an impression of people who cannot lead the country.
Kwingineko, watu watano wametiwa mbaroni kwenye msako wa pombe haramu mtaani Njiru hapa Nairobi. OCPD wa Kayole Wilson Kosgei aliongoza operesheni hiyo na kuwaonya wanaoendeleza biashara hiyo haramu kwamba siku zao zimewadia.
Tuko na habari kwamba huu mto wa Ngong River kuna chang'aa pia inakuwa brewed huko. So hao ambao tumewanasa leo wamekuwa wajanja sana, lakini siku yao imefika na tumeweza kutumia ile intelligence tulipatiwa na tumefaulu kumnasa mmoja ambaye anaitwa Isaac Mwita. Tungependa kuambia wazazi waweke watoto wao mbali na pombe kama hii haramu. Angalia watoto wetu ambaye watoto wadogo ambaye anatakana wafunzwe jinsi ya kuishi kwa maisha yao, wafanye bidii katika mashule, wawe watu ambao wanaweza kuongoza nchi yetu kesho.
Wanasema harusi tunayo hatuna, bila shaka tunayo, kwani mwanahabari mpekuzi wa KTN News Hussein Mohamed ameasi ukapera leo kwa kufunga ndoa na barafu yake ya roho Fatma Abdirahim Abdullahi. Ndoa hiyo iliongozwa na Sheikh Juma Amer kwa mujibu wa itikadi za dini ya Kiislamu kwenye msikiti wa Madina, barabara ya Mbagathi hapa jijini Nairobi. Wageni waalikwa pamoja na wanahabari wenzake walijumuika katika karamu hiyo ya kukata na shoka. Na bila shaka mtazamaji, naona kuwa umeweza kumwona mpiga picha Hebron Ahmed Bahaj pale wakinyafua nyafua biriani. Kila laheri Hussein. Kwingineko, serikali hatimaye imefikia mwafaka na jamii ya Wamasai katika ukoo wa Kitet huko Suswa na kuwatengea ekari 4,000 za ardhi ya makao yao katika shamba la Kedong. Hatua hiyo imeleta furaha kwa familia hizo ambazo zimekuwa bila makao kwa miaka na mikaka.
Tumepigana miaka mingi, karibu miaka 20 na kitu. Tumeweka kesi kotini Nakuru, tumeenda Court of Appeal Nairobi, na sasa leo tuko hapa kushukuru Mungu kwa sababu ile vita ambayo tumefanya, Mungu ametusikia, tumepata shamba eka 4,000. Na
We support the provision of the dry port in our place. It will bring business and heighten economic activities. We say we are together with him.
and his government to champion the economic national interest of this country.
Serikali aendelee kudevelop hiyo area, kuweka shule na kuweka hospitali. Mambo ya industrial park ama dry port ingekuwa ni 70% iwe ni watu ya kaaji ya Naivasha na Mai Mahiu area.
Na kiongozi wa chama cha maendeleo Chapchap aliye pia gavana wa Machakos Alfred Mutua amesema kwamba muda umefikia wa sheria kuwepo ya kuwazuia dhidi ya kugombea viti wanasiasa wanaodinda kuonyesha kiasi cha mali wanayomiliki. Mutua amesema jambo la kusikitisha kwamba wapo viongozi walioiba pesa za umma na wangali wanajihusisha kwenye biashara haramu na bado wanaonyesha nia ya kutaka kugombea viti siku za usoni. Alikuwa akizungumza katika mahafala ya kufuzu katika chuo kikuu cha Scott hapo jana.
Tupitishe sheria ya kusema ya kwamba viongozi ambao hawatapita mtihani wa lifestyle audit wa kuonyeshana mali walionayo waliipata kivipi kulingana na biashara zao na mshahara wao, hao wasikubaliwe kuwa kwa ballot kwa kura ambazo zinakuja 2022. Ndio tujue ya kwamba kama una mali na unafanyia kazi serikali na hiyo mali haiambatani na mapato yako, hiyo mali lazima ni pesa ya mwananchi umeiba. Na sisi hatutaki mwizi. Ukimwandika mpishi mzuri anakupikia vizuri. Ukimwandika dereva mzuri anaendesha gari vizuri. Ukimwandika mwizi anakuibia vizuri. Na Kenya hatutaki wezi.
Magonjwa yanayosababishwa na mitindo ya kisasa ya maisha kama vile shinikizo la damu na saratani yanaongozwa kwa idadi ya vifo humu nchini. Utafiti wa hivi majuzi unaonyesha kuwa takriban asilimia 37 ya Wakenya wanakumbana na aina moja au nyingine ya magonjwa hayo. Daktari sasa wanawarai Wakenya kutilia maanani lishe bora pamoja na kufanya mazoezi kama njia mojawapo ya kuepuka magonjwa yanayochangiwa na mitindo ya kimaisha.
Morbid obesity and other lifestyle illnesses are constantly on the rise in this country, because I get patients coming from here to my hospital in Mumbai, and I've been treating them for a few years now, and I see that the demand of the treatment for illnesses or lifestyle illnesses coming from East Africa is significantly increased in the last 4 years. Go back to your roots. You need to go back to your tradition and culture. You need to change your eating habits and your lifestyle and living habits. You need to come out of this sedentary.
That's another really big problem that we are having. That right now the fads is that we go for fast food, food is readily available, and you look at all the additives and it's really not healthy.
Kwingineko, serikali sasa inapanga kuipandisha daraja taasisi ya shirika la huduma za wanyamapori KWS kuwa taasisi ya kimataifa kuhusu utafiti wa kisayansi ili kuwapa nafasi ya masomo wanafunzi kutoka sehemu nyinginezo barani Afrika. Taasisi hiyo iliyoko katika ekari 1500 huko Naivasha sasa itabadilika na kuwa taasisi ya mafunzo ya utafiti wa wanyamapori ambapo mtaala wake sasa unabadilishwa na kulenga viwango vya utafiti za kimataifa. Waziri wa Utalii Najib Balala aliyasema hayo jana alipohudhuria hafla ya kufuzu chuoni humo.
I pledge that my ministry will endeavor to support you where needed, and we shall ensure that the Higher Education Loans Board HELB support is reinstated. I will work with the Ministry of Education and the universities to make sure this is done. We are currently fencing the sanctuary and the game farm adjacent to the institute. Once this is done, we shall operate it as a sanctuary for managing wildlife movement and also undertake tourism activities. This, together with the annex next to Lake Naivasha, will provide good site for academic practicals for the students. We want to see this institution to do training. We want this institution to do research, and we want this institution to do hospitality. We want the headquarters of research to move from Nairobi to be made here in Naivasha because the environment is conducive for their work.
Na mtazamaji, wiki iliyopita tuliangazia taarifa ya wakwe wanaohudumu bungeni. Hii leo kwenye makala ya Ridhaa ya Bunge, mwanahabari Jeff Kirui anatuletea awamu ya mwisho ya wabunge wenye uhusiano wa kifamilia. Wabunge wawili ambao sera zao za siasa ni tofauti kama ardhi na mbingu, lakini wameoa kutoka familia moja. Tazama.
Wanatembea sako kwa bako licha ya sera tofauti za kisiasa. Ni wabunge wawili ambao nta ya uhusiano wa familia umenata kuliko gundi ya vyama vya siasa. Mbunge wa Kipkelion West Hilary Kiplangat Kosgei kutoka chama cha Jubilee na mwenzake wa Kasipul Charles Ong'ondo Were kutoka chama cha ODM. Wabunge ambao wameoa kutoka familia moja. Kosgei ni mfuasi sugu wa naibu rais Dr. William Ruto na Were ni mfuasi wa kinara wa chama cha ODM Raila Odinga. Vigogo siasani ambao ilivyo sasa hawaonani macho kwa macho.
He was a statue Jubilee man spearheading a campaign of the deputy president. On the same, he was also aware I'm a diehard of Baba.
These were two different worlds. One a Jubilee zone and the other one a NASA zone. But you see, from where we sit, and especially myself, we respect party ideology.
Changamoto kwenye safari yao changa siasani ilikuwa baada ya kuibuka washindi kwenye kura ya mchujo. Kosgei akipata tiketi ya chama cha Jubilee na Were vivyo hivyo katika chama cha ODM. Hapo ambapo kizungumkuti kiliibuka. Wawili hao walijipata pamoja kwenye hafla ya mazishi ya baba mkwe. Were wakati huo akimpigia debe Raila Odinga kuwa rais na Kosgei akiwa mfuasi wa Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake Dr. William Ruto. Uamuzi ukafanywa ili kuzuia mtafaruku kwenye mazishi.
People were asked to keep away from politics.
Even to crowd pass messages of condolence, we didn't, we were not allowed.
Hali ikawa ngumu zaidi kwa wawili hao baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2017, hususan baada ya Rais Uhuru Kenyatta kutangazwa mshindi na kutilia chumvi kwenye kidonda. Matokeo ya ushindi huo ukafutiliwa mbali na mahakama ya juu, upande wa Were ukiafikia kususia marudio ya uchaguzi, hatua iliyoibua migawanyiko bungeni kwa msingi wa vyama, wawili hao wakijipata ng'ambo tofauti.
I remember when we were sitting in the lounge and you approached, you see a table occupied by NASA members of parliament. They begin pinching themselves in the feet as a sign of warning that it is time to be quiet, because a Jubilee MP who could be a mole is passing along.
Hata hivyo, msukosuko bungeni ulipokuwa unafifia, sadfa ikawaleta pamoja. Wawili hao wakajipata kwenye kamati kuhusu mazingira bungeni.
There's no politics here. You cannot call people's titles papers. You can't.
Ni kwenye kamati hii ambapo kizaazaa kilizuka. Waziri wa mazingira Keriako Tobiko alikuwa amefika kuhojiwa kuhusu kufurushwa kwa watu kwenye hifadhi ya msitu wa Mau. Kosgei hasira zilikuwa zimempanda kama za mkizi. Charles Were lake lilikuwa jicho tu.
He banged the table when Tobiko was on the floor, the CS. But I could understand, because sometimes in politics we take what we call political interest.
That was a very awkward moment, I think, because the cabinet secretary, Keriako Tobiko, did not manage his words well.
Wawili hao mara nyingi hulazimika kutahadhari kwenye mikutano ya familia wasije wakazua mabishano.
The only one thing which I liked from him, sometimes when I invoke some wordings for Baba, he smiles, but he has never made any bad comments.
Na si jambo geni kwa kila mmoja kujaribu kuvuta mwenzake upande wake siasani.
Politics is a game of interest that keeps shifting. Who knew that Raila and Uhuru could meet after the heated campaigns of 2017?
My survival in politics Before this, now and in future, depends on Baba, because he's my friend.
Jeff Kirui, KTN News.
Na mtazamaji, mnamo siku ya Jumatatu mapema wiki hii mwendo wa saa 4 usiku, maafisa wawili wa polisi walisikia mlio wa mtoto aliyezaliwa na kutupwa kichakani, ambalo hawakujua ni kuwa kitendo chao cha kumnusuru mtoto huyo kingewapa sifa sihaba haswa katika mitandao ya kijamii. Mwanahabari George Maringa aliwatafuta na kuwapata Mohamed Nur na Charles Githinji, na kama anavyoarifu, mtoto aliyenusuriwa yu buheri wa afya.
Wanasema tenda wema nenda zako. Msemo huo umedhihirika kutoka kwa watu wawili ambao sio raia wa kawaida bali maafisa wa polisi. Kutana na Mohamed Nur na Charles Githinji wanaohudumu katika Benki Kuu ya Kenya tawi la Meru. Wawili hawa wametambulika siku chache zilizopita baada ya kumwokoa mtoto mchanga. Yote haya yalianza usiku wa Jumatatu.
Later on, we managed to find the baby life with an intact placenta and umbilical cord. And at that time, we didn't have any other items. The baby started trembling because of the cold. That's when I decided to remove my jacket. I see it as best to use my jacket because that's what I had at that time. And immediately rushed together with villagers, and also we got a very good support from Boda Boda riders.
Hapo watu ya Bunda walikuja wakatusaidia, tukafikisha mtoto hospitali, akaenda akafanyiwa first aid, akakatwa hiyo nyumba ya mtoto na kuwekwa kwa incubator dakika kidogo, anakapimwa tukiwa hapo alikuwa na 3.1 kgs.
Wakenya katika mitandao ya kijamii akiwemo gavana wa Benki Kuu Patrick Njoroge wakishabikia kitendo hiki cha kishujaa. Lakini kulingana na maafisa hawa hawakutarajia kuwa wangetambulika kiasi hiki.
It was an act of humanity, direct coming from my heart, and instruction coming from my brain that I should save this innocent life.
Nasikia raha kwa sababu kazi yetu tumefunzwa ku save maisha ya mtoto, ya kila mtu, lakini sasa nafurahia kwa sababu nilisave katoto ya ni kama dakika 5 tu ile kalizaliwa.
Tulikwenda hadi hospitali ya rufaa ya Meru ambapo mtoto huyo anazidi kuchungwa na madaktari katika wodi ya watoto. Daktari msimamizi wa wodi hii akituarifu kuwa walimpa jina Angel Kenya. Maana yake
We were imagining how the baby did not succumb through the chill, the cold. So we found this baby must have had somebody behind her safety, and we thought it could be Angel. So we called her Angel. For Kenya means the baby was saved by the angels and has landed in a place where everybody has got open hands to help, to try and help the baby survive.
mtoto huyu anaweza kosa kuelewa hali anayojipata, lakini wahudumu hospitalini wameapa kumtunza hadi atakapojitokeza msamaria mwema wa kumtwaa. Wakati huo huo, mashujaa hawa wawili wanafurahia kuwa waliweza kuokoa maisha ya mtoto. Kweli kuzaa si kazi, kazi ni kumlea mtoto. Licha ya matukio yaliyofanyika siku mbili zilizopita, mtoto huyu Angel Kenya kwa sasa anapumzika na kutunzwa na madaktari hapa katika hospitali ya Meru. George Maringa nikiripotia KTN News katika kaunti ya Meru.
Shukran tena sana George kwa taarifa hiyo kuntu. Kweli wema hauozi. Vitengo vya usalama kaunti ya Taita Taveta kwa ushirikiano na shirika la Haki Afrika na vikundi vya kidini vimezindua mpango maalum wa kuhamasisha jamii na kupambana na makundi haramu kama njia mojawapo ya kuimarisha usalama.
Kazi imeshaanza kumchosha.
Because tumerealize ya kwamba mara nyingi hawa extremist groups wanatafuta, wameanza kutoka sehemu za Mombasa na Kwale, wameanza kuingia huko ndani ndani mashinani, wameenda Nyeri. So kabla tuangojee wafike huku Taita Taveta, sisi tunajipanga na mapema na action plan.
Tumeweza kukuwa na mashambulio kadha wa kadha ambayo imeweza kufanya watu wakapoteza maisha yao, mali ikaharibika, na ndio sababu serikali kuu imeamua kwamba ili tuweze kuangazia mambo ya ugaidi vilivyo katika nchi hii, basi kila kaunti katika nchi hii inastahili kuwa na county action plan yao ambayo watatumia kuhakikisha kwamba mambo ya ugaidi haiwezi kutufikia katika zile kaunti tuko.
Naam, basi mtazamaji, kwenye makala unayoyaenzi ya Mirindimo hii leo, wenzake wakifika mkutanoni kwa helikopta, mbunge wa Molo anatuonyesha jinsi anaweza kupaa juu ya seng'eng'e akitumia ndege ya shirika la Pombe Airlines. Na tukimwaga Bob Collymore, tunajifunza kuwa maisha ya mtu huenda sambamba na aina ya mtindo anao.